Onyesha kitu cha kiroho. Njoo Kenneth. Njoo Kenneth. Njoo na wewe mchungaji. Njoo. Njooni hapa niwafundishe. Niwafundishie kitu. Kuna mambo, namna hii. Kuna mambo, nisikize vizuri. Kuna mambo, unisikie vizuri.
Ndio.
Hata uwe muombaji wa kufa mtu. Yaani wewe mwanaume omba mpaka ufunge na kufunga na upasuke. Uwe na upako, ukifanya hivyo watu wanaamka wote. Kuna vitu yasiposimama lazima vipite.
Ni kweli. Ni kweli.
Hata awe na mafuta ya kupita kawaida.
Amen.
Na ndio maana ukimwona mchungaji yuko stable,
Na mke.
kuna wanawake hata kama hawana huduma kubwa wahubiri kama sisi, lakini mwanamke akikaa chini akasema ndio, nimekubali mume wangu ufanye kazi utumishi, unafanikiwa.
Ndio. Amen.
Amina.
Sawa.
Unafanikiwa. Kuna watu wamekaa, mimi nawaambiaga watu vurugu zangu zote hizi, ndio maana hata nikija hapa nipige simama pole mama Dorini, salama huko salama, naenda madhabahuni, asema Mungu akubariki mume wangu. Yaani huwa nasikia amani nikija hapa, naona sasa naanza kufanya kitu ambacho Mungu amenituma kufanya.
Amina.
Tamko lake lina nguvu. Sasa nisikize kwa makini.
Amen.
Wewe una mbegu ya kiume, huyu ana mbegu ya kike au yai.
Ndio.
Umeelewa vizuri hapa? Ngoja fundisha tunielewe vizuri. Sema amina kanisa.
Amen.
Amen.
Hiyo mbegu yako, mbegu ya huyu haiwezi kuingia huku, ila ya huyu inaweza kuingia huku. Mbegu ya huyu haiwezi kukaa miezi 9 huku, ila mbegu yako inakaa miezi 9 huku. Nisikilize kwa makini. Mbegu yako ikaa miezi 9 huku, miezi 9 inaweza ikaadapti vitu vibaya sana.
Sawa, kweli.
Amina.
Kwa hiyo kama kuna wanaume mbwa, wao mbwa wametoka hapa tumboni miezi 9.
Sawa.
Unasema kama kuna wanaume wenye akili, ni akili ya huyu aliyelea miezi 9.
Yes.
Amen.
Sawa.
Hata kama azaliwe na sura ya kwako, sema kopi ya kwangu, kopi ya kwako, lakini roho,
Ni kwa mama.
kwa sababu huyu kwanza ngoja nikwambie, si tu anakaa miezi 9, akaa miezi 9 analishwa kwa neema ya Mungu, kwa mirija kupitia kitovu kule ndani. Maana yake chakula chake kinachujwa kutoka kwenye damu ya nani? Ya mama yake, kinaingia kwenye, yaani anaingiziwa vitu. Huyo mtoto wako wa kiume huyo ambaye sio mbegu yangu, anaingiziwa kwenye damu. Anaingiziwa kwenye nini?
Kwenye damu.
Kwenye nini?
Kwenye damu.
Kwenye nini?
Kwenye damu.
Kwenye nini?
Kwenye damu.
Haitoshi. Maziwa yenyewe ni damu. Akijifungua ananyonya miaka 2, wengine mpaka miaka 3. Anavuta
Damu ya mama yake.
Anavuta seli za nani? Za mama. Haleluya.
Amen.
Umesikia vizuri?
Amina.
Sasa umeelewa nikisema mama ni mbwa na mtoto ni nani?
Ni mbwa.
Umeanza kunielewa?
Amina.
Nani ameanza kunielewa?
Amina.
Lakini kuanzia leo utamuita mama tena mbwa.
Amen.
Useme ndio mama mbwa mama mmoja. Ndiye mzaa mbwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unasikia vizuri hapo?
Amina.
Kwa hiyo angalia, huyu amelea huyu mtoto miezi Miezi 9, sawa?
Miezi 9.
Haleluya. Amenyosha miaka mingapi?
Miwili.
Baba anataka kumgeuza huyo mtoto afanane na Mungu. Kwa kumwambia wewe Mika, wewe Mikaeli, wewe Mikaeli, wewe nakuchapa wewe. Unavichapa kama kuchapa itakiwa achape avizuie kwenye damu visiingie.
Sawa.
Na ndio maana angalia kwenye Biblia, kila mara Mungu alipotaka kumleta mtu makini duniani, jambo la kwanza hakumuonya mwanamke, hakumuonya mwanaume, alimuonya mwanamke.
Yes. Yes.
Amina.
Kaangalie kwa Elizabeth. Mungu alimwambia Elizabeth. Kwanza alimwambia tu nani Simon, akamwambia mke wako atachukua nini? Mimba. Kamwambia asinywe nini? Kileo. Anaenda kwa Manoa, anamwambia Manoa, anamwambia mke wa Manoa, Manoa utachukua mimba na wewe usinywe kileo. Maana anaonywa mama, baba hana athari, baba hana matokeo.
Ndio.
Amen.
Umalaya unabebwa hapa. Unasikia vizuri? Umalaya unabebwa hapa. Na hata kama unasema mume wangu mimi ni malaya, hiyo mbegu ikiingia huko unaweza kumwambia sikiliza, unaweza kuitenga.
Ndio.
Unaweza kumwambia sikiliza, umalaya hauingii humu ndani.
Sawa.
Mimba yako uliwaambia umalaya usiingie kwa mtoto wako. Mume wako anakuwa mimba wewe anafanya malaya kule nje. Mwambie kafanya umalaya wako kile usiingie humu. Uishie malangoni.
Sawa.
Kuna vitu viambia utapita kwenye mlango huu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninachosema watu wa Arusha, niko hapa kuwasaidia.
Amen. Amina.
Hii ni zaidi ya maombi.
Amen.
Maombi nitakuombea utaondoka. Huu inakupa ufahamu. Kama utanielewa kwa jambo hili, kuna maeneo hautapitia.
Kuna maeneo utavuka salama. Sema amina kanisa.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo huyu ana athari kubwa sana, ndio maana Mungu akasema naweka uadui kati ya uzao wa mwanamke. Hakuna uzao wa mwanaume, kuna uzao wa mwanamke na kuna uzao wa nyoka.
Sawa.
Na anayeponda kichwa shetani, sio mwanaume. Mwanaume hawezi kumponda kichwa shetani wewe.
Amina.
Mwanaume hawezi kumponda kichwa.
Amen.
Ukiona mwanaume anamponda kichwa shetani, ujue mmefanya hivi. Fanya hivi, shika mkono mume wako. Shika hapa, shika nyuma nyuma hapa. Alafu ndio ukiwa nguvu inatokea wapi?
Naponda.
Kwa mwanamke.
Hapo ndio unaponda. Maana mwanamume hawezi kuponda uzao wa shetani. Anasema utauponda kichwa. Kwa hiyo mwanamke ndio anatakiwa kuponda. Na ndio maana kati ya mwanamke na mwanaume ukiniambia nani anatakiwa kuwa mwombaji zaidi, nakwambia mwanamke anapaswa kuwa kuomba zaidi. Ngoja nikwambie kitu. Kama unafikiria kuolewa, fikiria kutengeneza sura ya maombi kwanza.
Sawa.
Kwa sababu unaingia kwenye taasisi ngumu ambayo ina vita hujawahi kuona.
Ndio. Ndio.
Unajua wanawake mabinti wengi hamnielewi. Unatafuta tu, nataka mkaka yule pale handsome boy, kaenda jamani, kana nini nini. Ngoja na wengi mlipata mkupata. Si mlipata?
Amen.
Mlipata zile sura za nje, sio jamani?
Ndio.
Ulipoingia ndani unaanza kulia machozi. Yule uliyemtafuta kwa gharama. Hebu jiulize, mwanaume uliyemtafuta kwa gharama, ulikuwa ulali, leo anakuuliza usiku kucha. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini? Mimi nawaambiaga mabinti kanisani, kuolewa unaingia kwenye operation ya Irani na Marekani, Irani na Israel. Huko ndiko vita vinakuanza kuanzia. Kama hujawahi kuexperience vita kwenye dunia, ingia kwenye ndoa, ndio utajua vita ipo au haipo.
Amina.
Na ndio maana kama hujajifunza vita kabla ya ndoa, huko hauendi kudumu, hauendi kukaa. Kwa sababu nikwambie kwa sababu gani? Nikwambie kwa sababu gani? Ndoa ni kitu ambacho shetani hayuko tayari kuona watu wanazeeka.
Sawa.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Yaani shetani hayuko tayari. Ngoja nikueleze. Ngoja nikueleze. Ngoja nikueleze. Shetani kazi yake ni kuchinja na kuua. Mungu alikuja ili wawe na uzima tele.
Milele.
Sasa shetani hayuko tayari kuona hii inakuwa pamoja.
Sawa.
Shetani hayuko, yaani kama kuna kazi kubwa anaifanya usiku na mchana, na kama kuna siku atafurahia ni kuona nyinyi wawili mpo pamoja.
Ndio.
Na anajua akishawafanya muwe tofauti. Ngoja nikwambie, pesa mmoja atakimbiza 1000, wawili watakimbiza 10,000.
Ndio. Sawa.
Maana yake nini? Anasema mmoja akilala peke yake atapata baridi, wawili wakilala pamoja watapata joto. Joto gani? Sio joto la mapenzi.
Ndio.
Watu wengi wanasema nataka nioane baridi kali. Sio baridi, kuna joto la kiroho.
Ndio.
Kwenye ulimwengu wa roho liko joto.
Ndio.
Na ndio maana uhitaji mwanaume kwa ajili ya mapenzi. Mapenzi yanaweza yakaondoka kesho.
Sawa.
Ngoja nikupe siri, walioolewa mtu anikubaliana na nyie. Kuna watu mmeolewa hapo kwenye ndoa, hata utawacha mume akushika kama maziwa. Angalia vinaana sasa viko huko mtaani. Yaani siku nikiolewa, yaani mimi nakwambia nitakuwa siondoki nyumbani, nitakuwa nalala mpaka asubuhi, nalala mpaka mchana. Utalala mpaka mchana? Eh? Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie, niliwahi kuambia watu, kama unafikiri unaenda kupata raha kwenye ndoa kwa maana ya tendo la ndoa, hakuna tendo la ndoa tamu kama hujaolewa kuliko tendo la ndoa ukiolewa. Tendo la ndoa ukiolewa mama ni chungu kama pilipili, kama shubiri. Hapa naona sasa naongea vitu ambavyo viko nje ya uwezo wa akili za watu. Naona kabisa hapa namvuruga mtu akili hapa. Sema amina kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua nasema nini hapa? Nasema kitu gani? Naongelea habari ya giza. Shetani hayuko tayari kuwaona ninyi mnakaa pamoja.
Ndio.
Hayuko tayari hata kwa gharama yote, atalipa gharama yoyote kuwagombanisha. Na ndio maana anatumia hata washirika wako, atakuletea maneno, atakuletea hasira, utapandikizwa ili mradi tu muwe separate. Na mkiwa separate, maana yake ni kwamba hawa wawili wameondolewa nguvu yao, mmoja wao nguvu yake imeondoka. Kwa hiyo nguvu ikiondoka, mtu rahisi kupigwa kirahisi.
Ndio.
Unanielewa hapo ninachosema?
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Hii inamaanisha nini?
Amina.
Kama kuna mtu anafikiria kuolewa, kabla hajafikiria kuolewa, afikirie amepewa mamlaka binti ya kumponda kichwa shetani.
Sawa.
Je, analo rungu la kumpondea huyo shetani?
Sawa.
Je, anao uwezo wa kupigana hiyo vita?
Sawa.
Miaka 30, miaka 40, miaka 50, huo una uhakika, si kwamba wanapendana. Mimi nawaambiaga mtu, nawaambiaga Mungu angekuwa ametoa ruhusa leo kuoa mke mwingine, mimi mwenyewe nisingeoa mwanamke tena. Au angesema niongeze, ningeongeza.
Nani amekula? Ngoja nikupe ufunuo. Nikupe ufunuo.
Amina.
Ni hivi. Wewe unafikiria mimi sitaki kuongeza mke mwingine? Sio sitaki, ni sheria, ni ibada. Najua nikiwa mwingine nyinyi mnaondoka, sema mtu mimi na wake wawili, malaya yule hatuwezi kusali pale. Kwa hiyo nimebaki hapo, kama napenda sipendi. Na unanikuta pengine sasa nikitembea huko naona kuna wengine wazuri kwa mke wangu. Sasa nimeshapigwa pingu, nafanyaje? Haleluya kanisa. Mimi namwambia hata mke wangu, sikiliza, ukiona nimebaki na wewe mshukuru Bwana Yesu.
Amina.
Ni neema ya Bwana imenibeba. Na mimi namwambia live hivi. Namwambia live. Namwambia ukiona nimekaa nyumbani na kuhudumia, yaani kitu pekee kimenibakiza hapa ni huyu Yesu aliyoko ndani mwangu. Sasa ameondoka, my dear, mimi siwezi kubaki na wewe hapa. Itakuwa ni ngumu sana. Itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo sasa nataka huyu anayeongea hapa ni askofu, sema askofu. Jiulize unaona na huyu mfanyabiashara, mjasiriamali ambaye hata Mungu hana. Na kuuliza swali. Haleluya. Nilimwambia mke wangu kwa saizi kwenda nikuangalia tunakuwa kama sister. Hivi unajua kwenye ndoa mkikaa sana mkaa muda mrefu sana, mkae mama kama kaka wako tu, sister dada. Kwa sababu dada Spora vipi? Dada Spora za asubuhi. Hamtanielewa. Winnie ananielewa. Winnie vipi huko? Haujamuita yule jamaa kaka. Kaka za asubuhi kaka. Unanielewa vizuri? Chochote usichokuwa nacho kinaweza kukufanya ugharamike na uhangaike nacho sana. Ukisha kuwa nacho unaweza kuona kwa nini nilikitafuta.
Sawa.
Mwende mkaketi wachungaji. Hapo mwanzo shetani alianza kumdanganya mwanamke.
Amina.
Sio jamani?
Amina.
Na shetani alielewa huu ndio mlango pekee ambapo baraka zitapita, heshima itapita. Kwani marais wanapita wapi? Sio mlango wa wanawake?
Ndio.
Amina.
Wafanyabiashara?
Kwenye mlango. Kwenye mlango.
Walevi?
Kwenye mlango.
Waganga?
Kwenye mlango.
Hata mganga wa ukoo wenu alipita wapi?
Kwenye mlango.
Alipita mlango wapi?
Kwenye mlango wa mwanamke.
Amina.
Amina.
Nikupe ufunuo.
Amina.
Hivi ukisema huyu ni mzaliwa kifungua mimba, mwanaume anafungua mimba?
Hapana.
Eh? Mwanaume hana mlango. Mwanaume hana mlango.
Ndio.
Hebu mwambie mwanaume hana mlango. Kwa mfano, hebu twende pamoja. Twende pamoja. Twende pamoja. Tufanye wewe ni mtoto wa kwanza kwa baba yako. Mama yako ana mtoto mwingine wa kwanza kabla ya baba yako. Nani hapa ni mzaliwa wa kwanza? Kwenye mlango wa baba yake, mama yake.
Ni yule wa kwanza ambaye hajazaliwa na baba.
Eh?
Ni yule wa kwanza ambaye sio mtoto.
Anayefungua mlango, mlango anao mama. Kwa hiyo kama mama yako alishazaa kabla ya kuolewa baba yako na ukazaliwa wa kwanza, wewe sio mlango.
Sawa.
Wewe sio lango. Wewe sio kifungua mimba. Na unakumbuka kwenye habari ya Biblia inasema kila kifunguacho mimba cha binadamu au cha mnyama ni changu. Maana yake wewe ni mlango wa kwanza. Na ngoja nikupe ufunuo leo. Kila palipo na mlango wa kwanza pakikosewa, kwa mfano mtu wa kwanza, Ukiona ule mlango ulikosea, ulifunguka vibaya, ujue huku nyuma kinachozaliwa ni kibaya.
Sawa.
Na hata wewe mwenyewe utakaowazaa watakuwa na tatizo. Kuna mtu amenielewa hapo?
Amina.
Amina.
Kwa lugha nyingine, maana yake maraisi wanapita mlangoni, waganga,
Wanapita mlangoni.
wachawi,
Wanapita mlangoni.
mashoga.
Wanapita mlangoni.
Ukiona umezaa mtoto maskini, ni mlango ndio ulioamua huyu atakuwa maskini.
Amina.
Sasa unaweza ukaamua ukasema, kama Mungu aishivyo, mlango wangu hautazaa maskini, hautazaa wasio na akili, hautazaa mashoga.
Amina. Amina.
Na ili usisubiri mpaka uolewe, wewe si mtoto wa kike, anza kuambia mlango wangu hautapitisha vinyonge, hautapitisha aibu.
Amina.
Hii ni zaidi ya maombi ninayokupa hapa, ni zaidi ya maombi.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hii ni homework inakupa binafsi. Anza kuifanyia kazi. Mwambie Yesu, mimi ni lango la baraka. Mimi ni lango la kupitisha vitu na neema. Watazaliwa wenye nyota, watazaliwa wenye kuolewa, watazaliwa wenye kufunga ndoa, watazaliwa wafanyakazi, watazaliwa viongozi, watazaliwa wachungaji, watazaliwa watu wenye heshima.
Alafu uone haya maneno baada ya miaka 20 baadaye umkute kijana wako atakapozaliwa. Utashangaa kijana wako anapenya katikati ya changamoto, ukuta anapenya hivi. Anapenya na nini? Neno lile ulilomwambia, hata yeye alikuwa hajazaliwa. Lile neno ni mwanzo. Nchi ilikuwa ukiwa. Inawezekana uzao wako ni ukiwa mpaka saa hizi una vitu ambavyo umejaa giza. Inawezekana tumbo la uzazi lako limejaa giza, limejaa magonjwa, unazaa vilema, unazaa mataila. Ngoja nikwambie, hata mataila wanatengenezewa hapa malangoni. Wenye akili wanatengenezewa hapa. Mwanamke mwenye akili hatakubali lango lake lipitishe vitu vinyonge. Haleluya.
Amina.
Mungu anasema hakutatoka kitu kinyonge kwako.
Yes.
Kitu kinyonge kutoka kwako. Mwambie Yesu, nashikilia maandiko kwa neno lako. Mimi ni mtu mkuu, nitakaowazaa ni wakuu.
Sawa.
Wakizaliwa wa kiume ni wakuu, wakizaliwa wa kike ni wakuu. Mimi tumbo langu, mimi viuno vyangu vimebeba watumishi wa Mungu.
Ndio.
Yeyote anayezaliwa kwenye kiuno changu lazima awe mchungaji.
Sawa.
Lazima.
Ndio.
Sema lazima.
Lazima.
Alafu mimi na neema yangu nyingine, Wewe nikupe neema yangu. Nikupe neema.
Amen.
Mimi nimezaliwa kwenye familia ya kikuhani.
Amina.
Babu yangu alikuwa pastor. Baba yangu amekuwa pastor. Mimi ni pastor. Mdogo wangu anayefuata ni pastor. Wewe mwenzangu umezaliwa babu yako alikuwa mganga.
Ndio.
Haleluya. Baba yako mwenyewe mlevi.
Ndio.
Kwa hiyo mganga plus mlevi, afu kazaliwa nani? Wewe. Sasa naomba ujiulize kinachotoka hapo kinatoka kitu gani? Changanya ulevi plus uganga, utaelewa nini kinazaliwa hapo chini. Sema amina kanisa. Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unasikia. Wazazi, mabinti, usifurahie unakasuka nywele katoka kadoido, katoka kazuri unapiga picha. Unapiga picha mtu asiende kuolewa. Kuna vitu aende kuolewa lakini wako ni wako akaolewe. Ila kuna mambo yenyewe mnahangaika nayo sana wadada. Unakuwa unahangaika na mtoto virembo, umemtoa masikio, umesha vieleni. Unahangaika na vitu vya dunia ambavyo unafikiri vinaweza vikampa thamani. Kumbe kuna kitu cha thamani kuliko eleni, kuliko nywele. Kuna kitu cha thamani kuliko ambavyo unafikiria wewe. Leo nimekuja kukuonyesha vitu vilivyofichika rohoni ambavyo vina athari kuliko nywele unazofikiria kumweka mtoto pale chini.
Yes.
Ndio maana sisi tunaojua huwa hatulei watoto kuwapa chakula tu. Tunawapa chakula cha kimwili na tunaanza kuwatamkia, kwa sababu hatima zao watoto zimebeba na sisi. Watoto hawajui. Kwa mfano kama huyu hapa. Hivi anaelewa chochote hapa? Wewe vipi? Unaelewa? Wewe ni mwanaume mwanamke? Wewe ni mwanaume mwanamke? Kwa mfano, mama ukaanza kusema, ngoja nisitoe huyu mfano. Tufanye huyu anaitwa Asmani huyu hapa. Ni mwanaume ana jinsia ya kiume. Kama unanibishia, anza kumwambia huyu mtoto wako, wewe shoga. Wewe utakuwa shoga. Wewe shoga, na hizo jinsia zake. Ukimuita hivyo ndani ya mwaka mmoja, jambo la kwanza unaua nguvu za kiume. Mnabisha?
Ndio uhalisia.
Unabisha?
Ndio uhalisia.
Kama mtu wa kiume kaanze leo. Kaanze kumuita shoga. Baada ya mwaka mmoja nitafute. Tena kwenye mabaya yanaombekaga haraka hayo kuliko hata mazuri. Yaani ukianza kumuita, kwa mfano mtu akaanza kumuita shoga, wewe shoga, wewe shoga, wewe shoga, uwe una uhakika huyu dogo anaenda kuwa shoga automatically, typical anaenda kwa sababu tayari mama yake amepanda hiyo mbegu. Na wazazi wengi ni wazembe sana kwenye hili eneo la malezi. Wanaangalia vitu, ameenda shule, nimelipa ada, amesuka nywele, ametobolewa hereni, nimemnunulia hereni zingine, nimemnunulia vidole. Hashughuliki na masuala yanayohusiana na masuala ya kiroho, na athari zake anakuja kuhangaika nazo akiwa miaka 15, miaka 25, anaanza kuhangaika. Wachungaji, niombeni binti zangu hawaolewi, binti zangu sio wana hivi, binti zangu sio wana kile. Lakini athari hizi hazijaanza jana, zilianza mwanzo, zilianza pale mwanzo. Kuna mtu namsaidia hapa, watu wa Mungu? Kuna mtu namsaidia hapa? Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unanisikia. Sasa hivi ninavyoongea ndio nimeanza kuzungumza kama Mungu, iwe nuru. Kwa sababu Nimekuambia anza kuambia malango yako, na wewe anza kuambia malango yangu ni Mungu. Malango yangu ni heshima. Malango yangu ni baraka. Malango yangu ni furaha. Malango yangu hawatakufa kabla ya wakati wao. Malango yangu hawatazika vijana. Malango yangu hawatazika walemavu. Malango yangu hakuna magonjwa ya ukoo na magonjwa ya kabila letu. Kuna magonjwa ya Wasukuma, kuna magonjwa ya Wapare, kuna magonjwa ya Wachaga.
Yapo.
Wachaga mna magonjwa yenu nyie. Unajua magonjwa yanaenda na lifestyle ya maeneo fulani, unafahamu hilo? Unafahamu kuna magonjwa tunasema unique, yani magonjwa yale ambayo ni chronic, kila sehemu yanapatikana. Lakini kuna magonjwa yanatokana na mazingira, ukanda, hali ya hewa na mazingira yake. Sema amina kanisa. Sema amina kanisa. Sema amina kanisa. Hivi unajua mimi nikiendaga mahali pote, nikiingia mkoa wote, naambia ile ardhi, naambia ardhi, sikiliza, utanikubali. Naambia hewa ya mahali hapo haitanisababishia homa katika jina la Yesu. Maji ya huo mkoa yasinisababishie matatizo. Nataka mimi niwe juu ya hiyo hayo maji, niwe juu ya hiyo hali ya hewa, yasinisumbue. Nani ameanza kunielewa hapa?
Amen.
Nani anasema mchungaji, naanza kuniingia akilini sasa?
Amen.
Sema amina kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema kuna vitu ni vikiwa. Tumbo lako ni likiwa la kuzaa matajiri, ila ni tajiri la umasikini. Mlango wako wa uzazi unaweza ukawa ni masikini wa utajiri, ila ni masikini, ni masikini, ni tajiri wa nini? Wa masikini. Kwa hiyo kama tumbo lako limejawa, zimejawa giza, zimejawa giza, maana lina utajiri wa nini? Wa umasikini. Usipolisemesha, kilichojaa ndicho kitakachozaliwa.